Nimebahatika kukutana na Ali Doctor tukiwa tutoka kusali salati al-asri.
Ndio.
Wataka kuniambia ni mazoezi mpaka dakika hii yanaendelea?
Mazoezi mpaka sasa yaendelea na tustop mazoezi kwa sababu alhamdulillah katika hii muda mchache ambao pia kidayo vijana baada ya kushasoma Qur'an washatoka msikitini, tutafanya vitu kidogo kidogo kama 40 minutes hivi, alafu kisha ndio tutapata kurudi zetu tena nyumbani na kuendelea na ibada zetu kama kawaida. Kwa hivyo mazoezi hatustopishi.
Tofauti ya mazoezi wakati mtu akiwa ameshiba na ikiwa ana njaa ama yuko na somo, tofauti yake huwa ni vipi katika?
Tofauti ni kuwa saizi tutafanya light training tu, mazoezi ya viungo, mazoezi kidogo kidogo, kukimbia kidogo kidogo. Hatufanyi yale mazoezi mazito kama ya kubeba beba na nini na nini, japokuwa wengine wafanya, lakini sisi kwa hizi hali zetu saizi tunafanya mazoezi mepesi mepesi.
Kwa hivyo njaa huwa inaathiri mazoezi.
Njaa inaathiri pale siku za kuanza kufunga, kama siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kisha alafu wazoea, unakuwa tu normal tu kama kawaida tu.
Basi kama ulivyosikia, tusiache zoezi. Mimi pia nitajiunga ingawa bado, lakini nitajiunga, maana tumeambiwa ya kuwa njaa haiathiri hivyo.
Haiathiri.
Ukisha kuzoea siku mbili tatu, ukifanya hali ya kuwa katika njaa kisha ina asante bwana, barakallahu fik.
Inshallah. Sawa, shukran. Jazakallahu khair.
Haya, Batistuta, tuambiwa kuwa juzi umeongeza bao lingine. Sasa vipi, utarenew, utaregesha zile zawadi ibadilishwe ama vipi? Asalamu alaykum.
Sasa baada ya kuretire niwe sichezi tena mpira, sawa, tutaifanya hesabu tena, kwa sababu pia pale palikuwa kuna kidogo mushkil wa hesabu ya bao zangu mbili zilikatwa na FIFA, walisema hiyo game ilivunjika, unaona. Lakini pia nimeshukuru kuwa ni peke yangu katika Kenya nzima kupewa tuzo la magoli yangu, hakuna na professional player wingi sana, kina Peter Dau, kina mastaa wingi wamepita, kina Ayoi. Leo Batistuta amepewa tuzo kubwa na FIFA, wallahi ni pongezi kubwa, na nitaendelea tena na mabao. Juzi nimeongeza tena bao moja, wacha niendelee mpaka nitakapokuretire, basi sasa ndo nitafunga mabao yangu. Shukrani sana.
Kuna video yangu nitakuifanya hapa hapa. Toka clear. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Napenda kuchukua fursa hii kuendelea kuwashukuru wafadhili wetu wote, miongoni mwao ni hawa wafadhili ambao wameweza kututumia ufadhili wa tende, na ni kama unavyoona hapo tuko ofisi za Tawakal tukiwa katika kutumana tende kama hizo hapo. Hizo ni boksi 20 zinaenda katika maeneo ya Lamu, na kuna boksi nyingine ambazo kwamba pia ni sita tutazituma Mokowe Lamu. Hapo kuna shule ambayo kwamba imetuletea maombi kuwa wao wanahitaji tende na vyakula na lakini kama tunavyoambiwa kwamba kila mtu hujikuna ajipatapo. Nimeweza kupata tende hizo chache, nikasema watu tuwatumie kupitia ufadhili ambao kwamba tumetumiwa na madugu zetu. Lakini pia sitosahau kuishukuru idara ya ofisi ya Tawakal ambayo imeweza kupokea mzigo kama huu bure. Hapo mimi sikulipa hata shilingi moja, alhamdulillah. Kwa hivyo naendelea kuishukuru idara kama hiyo inaongozwa na mzee wetu Sheikh Taha pamoja na mtoto wake Tahir na ndugu yetu Chaki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki nyote na watoto wenu ambao mnaofanya kazi hapo ofisini. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Kusema kweli nilikuwa nimejaribu kujikaza kaza, yani kutaka kulipa hapo, lakini alhamdulillah wakuu wa ofisi wakasema usilipe hata ndururu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri.
Hata mimi napongeza Tawakal, wallahi Mwenyezi Mungu awajalie na kuwajalia wafungulie. Pia mimi vitu vya msikiti, vitu vya madrasa ni free, wallahi bilahi wala haki ya Mungu. Madawa maskini ampe shifaa. Twaha ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu amjalie ampe shifaa kwa sadaka yake ambayo yaifanya na watoto wake wote na family yote ya Twaha. Alhamdulillah, tuwashukuru. Mimi mmoja Batistuta nimefaidika sana kwa kusaidia watu umma kupitia wao, na Mwenyezi Mungu atawabariki inshallah.
Nimefurahi pia Kulizungumza hilo kwa sababu mara nyingi sisi hushindwa yani kusambaza khairati kwa sababu ya transport. Sasa tukipata watu kama hawa watawakal watashukuru.
Hakika.
Jana nimelipa shilingi elfu ngapi Faiz? Ile tende ya Kakamega. Watafurahi watu wengi watupigia simu kutoka Lamu wataka tende, kutoka Mazera, kutoka wapi. Sasa mara nyingine tuko nayo hubidi tuisambaze kwenye vijiji vya karibu wa huko huko kwa sababu ya transport. Lakini tukipata watu ambao kwamba watajitolea tutumane bure, basi inakuwa ni rahisi kuzituma na sehemu za mbali.
Kabisa, sehemu za mbali.
Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.